BASATA na sasa hivi ndio anatoka hapa. Sasa mambo vipi? Inakuwaje mzee? Nini haswa ambacho labda wito ulikuwa ni nini?
Mimi sitaki kuwa mwongeaji sana, kama ambavyo niliposti kama nimepata barua ya BASATA kama nahitajika kwa ajili ya kujadili wimbo wangu wa Nitasema. Lakini tumeona jana katibu alifanya interview na kukanusha. Umeelewa, kumekuwa na mkanganyiko kidogo, lakini ukweli ni kwamba nilipata barua mara ya kwanza, nikampatia mwanasheria wangu akawajibu, tukaomba siku ya leo ndo tufike hapa na tukajibiwa. Nafikiri nitaiposti hiyo barua ili kuweka vitu sawa, watu wasije kaona ni kama ni uongo, labda mimi nimelitengeneza. Mimi ni mtu ambaye nimenyoka sana. Lakini jana jioni nadhani katibu wa Baraza la Sanaa Tanzania alifanya mahojiano akasema hawajaniita, umeelewa? But sisi tumefika tana na barua kwa sababu ile sijui kiongozi alikuwa na maana gani, sijui dhumuni lake lilikuwa ni nini, but tumefika. Kikao hakikuwepo, nimepewa barua ya notes. Ukichanganya na maelezo yake unaweza ukashangaa ilikuwaje akasema mimi sikuitwa wakati tuna barua hii hapa ya notes kuhusiana na wimbo wangu wa Nitasema. In short niseme niwashukuru Watanzania, mashabiki wangu wote ambao wanaamini katika ninachokifanya. Niseme shukrani kwa support. Mshikaji wangu Roma alianzisha fundraising. Asante kwa wote ambao wanaendelea kunichangia. Mimi ni msemaji, mimi ni mtu ambaye napenda haki, nafanya mziki lakini sina cha kuwalipa mashabiki wangu ambao wamefanya mimi niwe hapa nilipo. Wao ndio wamefanya mimi niishi maisha yenye unafuu. Cha kuwalipa sina zaidi ya kuwasemea, kwa sababu nina sauti na nguvu ya hii sauti nilionayo wamenipa wao. Kwa hiyo hiki ndio kitu pekee ambacho naweza kukifanya kwa ajili ya mashabiki wangu, wala hoi wenzangu, wa Tanzania wenzangu. Hiki ninachokipitia this time ni changamoto, ni sehemu ya kile ambacho ninakifanya kwa ajili ya jamii yangu. Lakini wanasema aluta continua, kwa sababu tunachofanya ni haki na haki huinua taifa. Mimi ni sauti ya wengi, sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Kwenye swala la Mungu hakuna linaloshindikana. Niseme tu sina mengi ya kuongea, mengi zaidi yaliyopo kwenye barua na vitu vingine mwanasheria wangu atazungumza.
Lakini baada ya kufika Nay wa Mitego, labda mapokezi yamekuwaje na umejibiwaje hapa BASATA?
Mwanasheria wangu anaweza kueleza vizuri juu ya hili.
Labda neno letu la mwisho kwako, nyimbo yako ulitumia muda gani kuiandika na ni mstari gani ambao unaukubali katika hiyo ngoma yako?
Nilitumia kama siku mbili tu, siku mbili tu. Mstari ambao naupenda zaidi ni mstari ni bridge ambayo inasema wanakuja kukushika, wanakuja kama polisi. Yeah.
So far mpaka sasa hivi zimepatikana shilingi ngapi?
Mpaka saizi niseme shukrani kwa mashabiki wangu wa Tanzania wote ambao wanaendelea kunisupport kwenye swala la michango. Tumepata kama mpaka saizi kama milioni 13 na hivi imefika.
Watu waendelee au wakatishe michango?
Hili ni la kwao. Hili ni la kwao, wanaweza kuendelea waendelee, kwa sababu halina kikomo. Kwa nilichokifanya kwa watu, ambacho ninakifanya kwa wale ambao wanaona nahitaji support, niseme shukrani.
Ina maana gani kwenye muziki wako mpaka watu wanafikia level ya kuweza kukuchangia? So kila msanii anaweza akafanya kitu kama hicho. Kwako wewe ina maana gani hasa kwenye career yako?
Ninachokifanya kinawagusa Watanzania. Ndio maana washikaji zangu wa mtaani huko ambao wanapitia wakati mgumu, wana life ngumu, wananichangia bukubuku zao, buku 5, buku 10, 500, 200, kwa sababu ya kuheshimu na kuamini kwamba mimi ni sauti yao kwa kile ambacho nakifanya. Hii inadhihirisha tosha kwamba ninachokifanya ndicho wanachotaka kusikia.
Sawa, Nay wa Mitego, tumeona saizi trending iliyokuwepo mtandaoni ni PDD, PDD na vitu kama hivyo. Neno lako ni lipi brother, kutokana na hii situation ambayo inaendelea kwenye mitandao?
Washikaji zangu kitaani wana maisha magumu, maisha yamekuwa magumu sana. Mimi nitaendelea kusemea wanangu, haya yanihusu.